Mambo vipi? Mko poa? Nataka niwaambie kitu leo washikaji zangu. Kuna kitu kinaitwa, sijui Kiswahili kizuri ni matarajio sijui, ila tujitahidi kama vijana, uwe wa kike uwe wa kiume, tusiwe na more expectation. More expectation zina matokeo mabaya sana kuliko tukiwa na matarajio ya kawaida yale, kwa sababu mtu anakuja kwako anakutongoza, au anakuja kwako kama rafiki au jamaa, mmezoeana. Katika ule ushikaji wenu au mahusiano yenu, ukiwa na matarajio makubwa na yule mtu akatokea amekudisappoint, itakuumiza sana, afu itakuwa vigumu kusahau hilo jambo, afu pia utauruhusu moyo wako utengeneze chuki sana kwa huyo mtu. Kwa hili somo la expectation nimeona nije nalo niwaambie vijana wenzangu, linatukosti sana mpaka upande wa kamari za kubeti kwa vijana. Tunakuwa tuna matarajio makubwa sana hata kwenye betting unaweka 500 unatarajia milioni 300. Huumii hela uliopoteza, unaumia hela ulioipoteza, ambayo kimsingi ilikuwa ni ngumu sana kuipata, lakini kama vijana tunaamini kwamba shilingi 500 inaweza kukufanya upate milioni 100 au milioni 150. Ndiyo, inawezekana, lakini sio rahisi kiasi hicho. Kwa vivyo hivyo kwenye maisha ya kawaida, usiwe na matarajio makubwa na kiumbe ambacho kiliongea na nyoka na wakaelewana.